Jina langu ni Jerusa Kitoto, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Sauti ya Mtoto Foundation lenye makazi yake Kinondoni na tunafanya kazi Tanzania Bara.
Ni mkurugenzi mtendaji wa Tanganyika Law Society. Tumekuwa na mijadala hii ya katiba kwa sababu sisi kama Tanganyika Law Society sheria imetupa majukumu. Majukumu yetu kama Tanganyika Law Society ni kuishauri serikali, judiciary, mahakama, judiciary ni mahakama, pamoja na umma katika masuala yote yanayohusu sheria. Katika mchakato huu wa katiba tumeona kwamba ni vyema kama Tanganyika Law Society katika kutimiza majukumu yetu kwa umma pamoja na kwa serikali katika kuishauri ni kuitisha mijadala mbalimbali katika kujadili masuala yanayohusiana na katiba, ili mwisho wa siku tusije tukapata katiba ambayo sio shirikishi. Lengo letu sisi tupate katiba ambayo ni shirikishi itakayokuwa inajumuisha na inatoa maoni kutoka katika makundi mbalimbali. Tumekuwa tukiitisha makundi kwa mfano ya walemavu, ya vijana, na siku ya leo tumeitisha makundi, ni kundi la wanawake, tukiamini kwamba wanawake ni asilimia 51 ya Watanzania wote, na tunajua kwamba wanawake wakitoa maoni, basi yale maoni sio tu kwamba wanatoa ni maoni ya wanawake, ni maoni ambayo yanakuwa yamebeba watu wengine nyuma. Wamebeba wanaume, yamebeba watoto, yamebeba vijana. Kwa hiyo sisi tumeona kundi hili ni kundi maalumu na kundi muhimu sana katika mchakato huu wa marekebisho ya katiba, kwa sababu kule katika masuala ya katiba kuna haki zao zinazungumziwa, kuna haki za ardhi, kuna haki za masuala ya bails, kuna mambo mengi ambayo yanajumuisha haki za wanawake kwa ujumla na haki za watoto. Kwa hiyo tukaona ni vyema sisi kama Tanganyika Law Society tuwaite wanawake ili watuambie wao wanaona nini ambacho kinafaa kubadilika katika mchakato huu wa mabadiliko ya katiba.
Naitwa Joyce Agustino, ni mkurugenzi kutoka taasisi ya Women and Youth Initiatives. Kwanza kabisa niwashukuru TLC kwa kutupa nafasi hii ya kutoa maoni yetu kwenye mjadala wa mchakato wa katiba mpya. Kwa kweli Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina katiba nzuri sana ambayo wote tumeisoma, tunajua kuna mambo mengi mazuri, lakini bado tunaona kama wanawake kuna mapungufu na mambo ambayo tunahitaji yabadilishwe. Na mimi kwa maoni yangu ndani ya katiba, mjadala wa katiba mpya, naona kweli inatubidi tukae, tuchechemue, tuone ni jinsi gani wanawake na wale ambao wameachwa nyuma, kwa sababu kuna katiba, kuna mambo mengine ambayo haionyeshi. Tunaona nafasi mbalimbali katika siasa kwa wanawake, kwa walemavu haziko sawa. Kwa hiyo sisi pia tunataka tuone wanawake tunapewa nafasi sawa. Yaani katiba ituonyeshe, sio yale mambo ya upendeleo kwamba tunapendelewa, tuna viti maalum vya wanawake kwamba tunapendelewa, na sisi tunataka tuonyeshe uwezo wetu. Tunajua kama wanawake tunaweza na tunaweza kufanya kitu. Sasa kiwekwe katika mpango, iwe kisheria. Tusiwe kama wanawake tunahurumiwa, hapana. Kwa sababu tunajua tunaweza na tunaweza kufanya na tumesoma, tunaweza kusimama kama wanaume katika nafasi sawa na tukaitumikia jamii vile inavyopaswa.
Naitwa Martha Ndiliwe, ni mkurugenzi wa shirika la Generation Turning Point Organization, lakini pia natoka katika mtandao wa jinsia Tanzania, TGNP. Sawa.
Karibu tuambie sasa kuhusiana na mjadala wa wazi kuhusu mchakato wa kupata katiba mpya, tuangazie ni vitu gani hasa ambavyo unahisi kuboreshwa katiba mpya ambayo inakuja itakuwa imelenga zaidi katika kuinua wanawake.
Yeah. Yes. Mjadala wa katiba mpya ni muhimu sana hasa kwa kipindi hiki cha sasa. Mwanamke anatakiwa ashirikishwe. Yaani huu mkataba wa kupata katiba mpya, mchakato unatakiwa uanzie chini kwa mama, ukamsikize shida za kina mama tunazokutana nazo. Mfano, sasa hivi kuna masuala ya kina mama wanahangaika mikopo. Ni kweli serikali imetenga labda pesa nyingi kwa ajili ya wanawake ili waweze kujikwamua kiuchumi, lakini haimfikii kila mmoja na haifiki kwa wakati.
Kiwango kinachotolewa ni kidogo, lakini hakimfikii kila mwanamke. Wanawake ni wengi kuliko kiasi ambacho tunakipata. Na hiyo ni kama inalazimisha mama atafute njia nyingine ya kupata mikopo. Katika jamii ambayo mimi natoka, nimeona jinsi wakina mama wanakimbia nyumba zao kabisa. Mama anachukua mkopo, anaanza kudaiwa, anafatwa na wenzake, ndoa zinavunjika, anahama kabisa mkoa. Lakini wakina mama wamekuwa wanapata shida ya kuchukua mkopo hapa, analipa sehemu nyingine, anachukua tena. Kwa hiyo bado hatujafikia hali ya kumkwamua kina mama. Tuwasaidie sana. Yaani tuweze kufikia mama aeleze jinsi ambavyo angeweza kusaidiwa, angekuwa rahisi. Yaani katika eneo la mikopo. Yes. Mikopo ni changamoto hata katika vyombo vya kifedha, masharti ni magumu sana. Kwa mama akishindwa kupata mikopo kwa vyombo vya kifedha ambayo kidogo inaweza kuwa riba nafuu, anaenda kwenye kausha damu na inamkausha kweli. Kwa hiyo swala la mchakato wa katiba mpya naona ni muhimu sana, hasa kwa mama ambaye ni mlezi wa familia.